Anaona kitu na kutafsiri uovu na kutafsiri ubaya, kumhuzunisha Mungu aliye hai. Kwa hiyo nini unatazama, nini unasikiliza, inajalisha sana katika kutunza macho yako ya ndani. Macho yako ya unajua macho ni organ sensitive sana. Ndio maana ikija vumbi tu kidogo umefunga namna hii, unafanya namna hii, kwa sababu unataka kuya protect. Ni muhimu sana kuyatunza macho yako ya ndani. Sio kila kitu kinachopita ni cha kukiangalia, wala sio kila kitu kinachosemwa huko ni cha kukisikiliza, kwa sababu vinakwenda kupofusha fikra zako ili nuru ya Injili isikuzukie. Kwa sababu Hawa alivyopofushwa akauacha usafi na unyofu kwa Kristo, kama kwenye Wakorinto anavyosema, utaacha usafi na unyofu kwa Kristo, ujue tayari fikra ambayo ndiyo jicho lako la ndani au macho yako ya ndani yameshapigwa upofu. Kwa hiyo utazini, husikii vibaya. Utatukana mtu, husikii vibaya. Utaloga, husikii vibaya. Utachiti mkeo mumeo, husikii vibaya, kwa sababu nuru ya Injili haijapenya tena, macho hayaoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani anapofusha macho ya ndani, fikra, alafu anakuza ile lenzi ya kiburi, anakuza macho ya nje. Kwa hiyo uwezo wako wa kutafsiri mambo ya Mungu unapotea. Uwezo wako wa kutafsiri mambo ya Mungu unapotea. Uko kanisani lakini huelewi hata kumtolea Mungu maana yake nini. Uko kanisani lakini huelewi hata kutoa fungu la kumi maana yake nini. Na uko miaka chungu mzima. Miaka chungu mzima. Sio kwamba husikii yakifundishwa, unasikia yakifundishwa, lakini umenyimwa uwezo wa kutafsiri kile unachofundishwa katika hali ambayo itampendeza Mungu. Ndio anaita nuru ya Injili haijakuzukia. Uko kanisani lakini hujui umuhimu na maana ya utakatifu, hujui. Uko kanisani lakini hujui kwamba Yesu anarudi, haujui. Na kwa sababu hiyo hujui ujiandae vipi. Yaani uko huko tu kwa sababu fikra zimepofushwa. Nuru ya Injili umepoteza tena tafsiri ya mambo ya Mungu ambayo yenyewe ndiyo ingekuletea maana na msukumo. Si unajua ukiona kitu namna hii ndio kinakupa msukumo, aidha ukikimbie au ukikimbilie. Si ndio? Lakini usipokiona mpaka uambiwe nyoka huyo, ndio unafanya nini? Lakini kama hujamuona utakwenda mpaka utamkanyaga. Kwa hiyo kama tuko kanisani na macho yetu au fikra zimepofushwa, zitaelezwa hapa habari za kurudi kwa Kristo Yesu, lakini wala hutakuona mguso. Watu wataeleza habari za utakatifu hapa kwako kama wanampigia mbuzi gitaa. Watu wataeleza habari za utoaji, wala wewe huwezi kutafsiri kwa namna ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ukipata shida kwa sababu umeshapoteza uwezo wa kutafsiri mambo ya Mungu, ukipata shida utashangaa mlokole yule yule anakwenda kwa mganga wa kienyeji. Anakwenda kwa mganga wa kienyeji. Kwa nini? Kwa sababu amepoteza uwezo wa kuona tokea ndani. Uwezo wake wa kuona tokea ndani umepotea kwa sababu fikra zake zimepofushwa. Ila uwezo wa kuona nje ndio umekuwa magnified. Anatazama kwa macho ya kiburi. Kwa hiyo anaona msaada wake utapatikana kutoka kwa mganga wa kienyeji. Anatoka kanisani anakwenda kwa mganga wa kienyeji kwa sababu macho ya ndani hayafanyi kazi. Kwa hiyo haoni ukuu wa Mungu tena, haoni uwezo wa Mungu tena, haoni uaminifu wa Mungu tena, lakini macho yake ya nje ndiyo yanaona kwamba nenda kwa Kalumanzira, nenda kwa nani. Yuko kanisani lakini si wa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na ndio maana kwenye Waefeso Paulo akiwa rohoni kabisa, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18, anasema Mungu atupe sisi. Ni maombi ya Paulo, na hayo yanapaswa kuwa maombi yetu mpaka tunatoka kwenye ulimwengu huu, kwamba Mungu atupe sisi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, sio katika kujua dhehebu langu, sio katika kumjua mchungaji wangu, sio katika kujua kitu chochote. Anasema katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yetu, maana yake fikra zetu zitiwe nuru, maana yake ziongezewe uwezo wa kuona mambo ya Mungu na kuyatafsiri kama apendavyo Mungu, kwa sababu tafsiri ndiyo itatupeleka kwenye vitendo. Nachokiona ndicho kitanipa tafsiri, tafsiri ndio itanipeleka kwenye vitendo. Kama nafundishwa neno la Mungu sijaliona, siwezi kutafsiri. Nisipolitafsiri siwezi kwenda kwenye vitendo. Utaongelewa hapa utoaji, lakini kwa sababu nimeshindwa kuutafsiri kwa namna ya kimungu, sitaweza kwenda kwenye utendaji. Ndiyo maana Biblia inasema kwenye Zaburi 119 mstari wa 18, anasema Bwana unifumbue macho yangu niyatazame maajabu. I like it. Niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Sheria ya Bwana ni neno la Bwana. Neno la Bwana limejaa maajabu kwa ajili ya ndoa zetu. Neno la Bwana limejaa maajabu kwa ajili ya maisha yetu ya uvulana, ya usichana. Neno la Bwana limejaa maajabu ya uponyaji wa maisha yetu. Anasema nifungue macho yangu, nifumbue. Kwa nini yatufumbue? Kwa sababu yamefumba. Na haya macho anayozungumzia ni macho ya ndani, kwamba hayafumbue tuone maajabu yanayotoka kwenye sheria yake. Maajabu, ndugu zangu, hayako kwenye mafuta ya upako. Maajabu hayako kwenye maji. Maajabu hayako kwenye chumvi. Maajabu hayako kwa mtume awaye yoyote. Watu leo wanakimbilia vitu wakifikiri huko kuna maajabu. Kwa mujibu wa Biblia anasema unifungue macho yangu niyaone maajabu yatokayo kwenye sheria yako. Ukiona unakimbilia chumvi, ukiona unakimbilia watu, ukiona unakimbilia sijui maji, sijui keki, ujue wewe macho yako ya ndani yamepofushwa. Macho yako ya ndani hayaoni. Unaona kwa kutumia macho ya nje, macho ya kiburi. Lakini kama macho yako ya ndani yanaona, utaona maajabu ya Mungu aliye hai yanayotoka kwenye sheria yake. Utakuwa na kiu ya kusoma neno lake ili ukutane na maajabu ya uponyaji wake, ili ukutane na maajabu kwenye utumishi wako, ili ukutane na maajabu ya Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku. Neno la Bwana limejaa maajabu. Haleluya kwa mwana kondoo. Huwezi kukuta maajabu mahali pengine popote, hakuna, hakuna. Ukiona unakimbilia vitu vya nje nje hivi, ujue wewe unatumia macho haya ya nje, macho ya kiburi. Lakini yale macho ya ndani yakifunguliwa, utaona maajabu kwenye neno la Bwana. Na ukishaona maajabu ya Mungu, hakuna mtu atakutoa hapo. Watu wakisema wewe, mbona kila siku kanisani? Unaambia nimeona maajabu katika sheria ya Bwana. Wewe, mbona unatoa sana hivi kwa ajili ya kanisa? Unaambia nimeona maajabu, nimeona maajabu kwenye sheria ya Bwana. Wewe, mbona ni mlokole lokole? Unaambia nimeona maajabu kwenye sheria ya Bwana. Glory be to God. Kwa sababu kwenye sheria ya Bwana kuna maajabu ya uponyaji. Kwenye sheria ya Bwana kuna maajabu ya msamaha. Kwenye sheria ya Bwana kuna maajabu ya huruma zake. Kwenye sheria ya Bwana kuna maajabu ya ushindi. Kwenye sheria ya Bwana kuna maajabu ya ulinzi. Anatulinda, unajua, kwa namna ambavyo tusivyotarajia. Laiti Mungu angekufungua macho ungewaona maadui wako, usingefungua hata mlango kutoka hapo nje. Lakini sheria ya Bwana imejaa maajabu ya ulinzi wake. Haleluya kwa mwana kondoo.
Amen.
Jesus. Sasa jana tuliangalia kidogo sifa za kiburi. Sifa za kiburi. Na tukasema sifa ya kwanza ya kiburi ni kwamba kiburi kina sifa ya kufanya moyo uinuke.
Kiburi kina sifa ya kufanya moyo uinuke. Na tukaangalia ile Ezekiel sura ya 28 na ule mstari wa 17.